Amani nyingi ambazo hazipo kwenye familia, hazipo kwenye ndoa, hazipo kwenye jamii, hazipo kwenye nchi, zimetokana na hiki kipengele cha upendo kwa jirani, upendo kwa mtu mwingine, upendo kwa mtu wa pili, upendo kwa mtu mwingine, upendo kwa mtu mwingine. Na hii inapokuwa haipo, amani haiwezi kuwepo. Hata kama itakuwa inaonekana ipo, ni maigizo tu. Kuna wakati ukweli utakuwa dhahiri, kuna wakati ukweli utakuwa dhahiri. Kwa hiyo hauwezi ukawa na amani ya kweli kama una chuki na jirani yako, haumfurahii jirani yako. Lakini pia hauwezi ukawa na amani ya kweli, siwezi kuwa na amani ya kweli kama ni mkaidi kwa neno la Mungu, kama neno la Mungu silitii, kama neno la Mungu silifuati, kama neno la Mungu silifanyii kazi, amani haiwezi ikaweko ndani ya maisha ya mtu ambaye ni mkaidi kwenye neno la Mungu. Maana yake nini? Neno la Mungu ni taa ya kutuongoza. Kwa hiyo ina maana kama neno litapewa kisogo, tutakuwa tunatembea gizani, na kama tunatembea gizani, lazima tu tutakutana na ajali mbalimbali. Tutakuwa tunatembea gizani. Neno la Mungu ni dira ya kutuongoza. Maana yake nini? Kama neno tutalipa kisogo, tutakuwa tunatembea kwenye dunia hii kwa maelekezo yetu wenyewe, na tutakuwa na mahala ambako tunatengenezewa discipline ya kiroho, discipline ya maamuzi. Kwa hiyo tutatembea tu duniani kama mnyama, kama ng'ombe anavyoweza kutembea, kama mbuzi anavyoweza kutembea. Na sisi hatukutengenezwa tuishi kimbuzimbuzi, hatukutengenezwa tuishi kikukukuku. Hapana, ni kwamba tuna mwongozo ambao ni neno la Mungu.